E bwana, sasa hivi kitu ambacho kinaonekana kuzungumziwa sana mitandaoni ni issue nzima ambayo leo Chibu Chibudenga Simba kutoka mbuga ya Tandale pamoja na timu yote ya WCB Wasafi wameweza kuifanya. E bwana, ni siku nyingi sana huyu Diamond Platnumz alikuwa bado hajatoa ngoma, na kitu ambacho alikuwa anakifanya kwenye ukurasa wake wa Instagram ni kumsapoti au kumpa sapoti ya nguvu Zuchu, msanii wake ambaye kamsaini hivi karibuni kwenye record label yake, au sio? Na tulikuwa tunasikia mara kwa mara jinsi ambavyo Diamond analalamika kwamba da, e bwana Zuchu, hebu malizia bwana ngoma zako ili na mimi niweze kuongea na wananchi wangu, na hisi wamenikumbuka sana. Sasa kumbe kipindi anaongea hivyo tayari bwana kuna pini ambalo tayari alikuwa ameshaliandaa na lipo tayari maktaba yake au kwenye maktaba yake kwa ajili ya kulitoa, au sio? Na leo hii ameweza kudropisha hiyo kitu kwenye akaunti yake ya YouTube na hiyo ngoma inaitwa Karantini. Sasa wamefanya wote crew nzima ya pale Wasafi, namaanisha Diamond mwenyewe au kichwa mwenyewe, Queen Darleen, Lava Lava, Rayvanny, Mbosso pamoja na msanii mchanga huyu wa kike ambaye ni Zuchu. Msanii ambaye anaonekana kuzungumziwa sana kwamba kaua ni Zuchu, ambaye ni msanii wa kwanza kabisa, kwamba jinsi ambavyo ameimba ni kama Beyonce hivi inakuja na kataa, kama Rihanna inakuja na kataa. Na msanii wa pili ambaye inasemekana pia kaua ni Queen Darleen, jinsi ambavyo ameimba pale design kama alikuwa amekaa hivi na wasichana wenzake na nini, so bonge moja la verse ambayo Queen Darleen ameweza kuitoa. Vile vile mtu wa tatu ni Diamond mwenyewe Platnumz kutoka mbuga Tandale, au sio? Ya, huyu naye inaonekana kaua sana, kaua sana. Yeye kakamatilia kiitikio verse ya kwanza na vinginevyo vingi. Vile vile mtu wa nne ni Rayvanny Vanny Boy, alafu mtu wa tano ni Lava Lava na mtu wa sita ni Mbosso. Hizo ni kutokana na comment mbalimbali ambazo nimejaribu kupita kwenye akaunti ya YouTube ya Diamond baada ya kuposti hiyo ngoma. Watu wengi design kama wameweza kusema hivyo kwamba mtu ambaye kaua sana, kaua mno ni Zuchu, msanii mpya kabisa ambaye kasainiwa hivi karibuni. Sasa hiyo Karantini ni ngoma fulani hivi ambayo design kama kimamtoni hivi, na kitu ambacho sasa hivi nataka nikusanue ni kwamba hadi imeweza kumfikia mwanadada Zarina Hassan za The Boss Lady. Kama tunavyofahamu kwamba ukaribu wa Diamond pamoja na Zari siku za hivi karibuni umekuwa ni mkubwa sana, au sio? Na sasa hivi watu wengi wanasema kwamba design kama ndoa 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 hivi inaenda kunukia hivi, na sapoti ambayo sasa hivi Zari anampatia Diamond inaonekana kuwa ni kubwa sana. Siku za hivi karibuni Diamond pamoja na wale watoto ambao ni Tiffah pamoja na Nillan walizidisha sana kuwasiliana na nini, kitu ambacho kilikuwa kijafanyika kwa muda mrefu. Watu wengi walimisi kuona baba na watoto wakizungumza na nini, si unajua zile, lakini kwa sasa hivi wanaonekana wako poa, wanazungumza. Na leo hii baada ya Diamond kutoa ngoma yake hiyo Karantini, Tiffah, mtoto wake wa kwanza kabisa wa kike ameweza kuicheza na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, ukurasa wake wa Instagram. Sasa kabla mimi sijaongea sana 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 nikakuboa, hebu tumsikilize hapa Tiffah, tuangalie miondoko yake na nini. Je, ameipatia? Kwa sababu sasa hivi bwana, kinachoongelewa ni Karantini Challenge. Unataka ucheze Karantini Challenge alafu mtagi pale Diamond Platnumz, ye mwenyewe ataicheki jinsi ambavyo umecheza, ataicheki video yako alafu ataiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa hivi kinachozungumziwa ni Tiffah, ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye ameonekana kuicheza hii ngoma na akiwa huko kwao South Africa, yeye na mamake. Tiffah na uhakika kabisa mwenyewe hakuiona hii ngoma, lakini mamake ndo wa kwanza kuiona hii ngoma na akamwambia Tiffah, cheza mama, kwa sababu babako ameweza kutoa ngoma. Sasa baada ya Tiffah kuonekana kucheza hiyo ngoma kwenye ukurasa wake wa Instagram, e bwana, komenti za watu ni nyingi sana, komenti za watu ni nyingi sana. Mtoto huyu anafuatiliwa mno. Pale chini Tiffah akaandika kwamba papa just dropped the quarantine one, quarantine moves, au sio? Ya, naona hapa watu ni wengi. Anasema wa kwanza hapa anasema kwamba Zari is a smart woman. I love her, kwamba Zari ni mwanamke ambaye ni very very smart, mwanamke ambaye anajielewa, ni mwanamke ambaye kidogo kwa sasa hivi anaonekana moyo wake umekunjuka, moyo wake hauna tena beef hapa na pale, moyo wake uko fresh. Yani hata kama mambo ambayo yalikuwepo kitambo, lakini kwa sasa hivi anaona design kama ya maisha. Kuna mwingine akasema kwamba wow, like father like Tiffah, like father like daughter, au sio?
Jinsi ambavyo Tiffah amecheza watu wengi wamefurahi. Kuna mwingine akasema kwamba kama umesikia sauti ya babake T basi gonga like. Kuna mwingine akasema kwamba wow, I love her. Kuna mwingine akasema kwamba nakupenda sana Tiffah. Kuna mwingine akasema kwamba yes Tiffah umeipatia sana. Kuna mwingine akasema kwamba wow, Tiffah is amazing daughter. Kuna mwingine akasema kwamba Tiffah Dangote mashallah. Kuna mwingine akasema kwamba Tiffah umeidaka mapema hivi hata kabla haijafika asubuhi jamani. Kuna mwingine akasema kwamba Tiffah kama Tiffah. Kuna mwingine akasema kwamba Retro Princess. Kuna mwingine akasema kwamba I love you Tiffah. Kuna mwingine akasema kwamba wow, like father like a daughter. Kuna mwingine akasema kwamba nice baby T. Kuna mwingine akasema kwamba kama baba yake vile. Mtoto ana mashauzi huyu bwana anavyocheza da mwenyewe napenda tu. Kuna mwingine akasema kwamba Tiffah the father, anasema kwamba Tiffah the father like daughter. The father like a daughter. Kuna mwingine akasema kwamba chote papa. Kuna mwingine akasema kwamba drop the pen. Kuna mwingine akasema kwamba love you so much. Kuna mwingine akasema kwamba love it. Bwana, mambo ni mengi sana, comment za watu ni nyingi sana ambazo wameonekana kuzitiririsha hapa kwenye akaunti ya Instagram ya Tiffah, au sio? E bwana, pini ni kali, nimeipenda na idea ni kali sana, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye kipindi fulani hivi cha karantini, so video kama hizi ndo zinazotakiwa. Tuendelee kusubiria, tutazidi kuona mengi zaidi. Namuona hapa lakini vile vile kaja tena kudondosha kitu kingine. Huyu huyu Tiffah anaandika kwamba now stop the take a selfie, now stop and take a selfie. Maanake hicho ni kipande ambacho Zuchu alikuwa anakiimba, au sio? Kwamba stop and take selfie. Huyo ni Tiffah bwana, ana move na karantini moves, au sio? Kuna mwingine kwanza hapa anasema kwamba awote. Kuna mwingine akasema kwamba Tiffah kama Tiffah. Kuna mwingine akasema kwamba Young Simba. Kuna mwingine akasema kwamba Zari we love you so much. Zari we love you so much, au sio? Tiffah ni binti fulani hivi ambaye ni mjanja kwa kweli. Tiffah ni binti fulani hivi ambaye ni mjanja kwa kweli. Sijamuona Nila nahisi kalala na nini, si unajua zile ya anaona na huyu Nila ni amelala, so nahisi kesho ndiye atashughulikia ngoma ya babake. Lakini yote na yote e bwana, pini ni kali, nimekubali na ngoma ambayo kwa sasa hivi inasikilizwa sana mtaani ni hiyo hapo hivi, imetoka this night, lakini nimejaribu kupita kwenye ukurasa wake wa kwenye akaunti yake ya YouTube Diamond Platnumz mwenyewe, nimekuta ngoma imetembea sana. Mwenyewe nimecheki, ilikuwa na saa 1, lakini sasa hivi ngoja ni check tena hapa, naiona inataka ngoja ni check hapa hivi. Naona ina masaa 2 na ina views 135,000, ina views 135,000, ina likes 16,000, dislike 610, vile vile na comment 3,100, 3,100. Unaona kuna watu bwana wamecomment humo watu vitu vya ajabu kweli kweli eh. Wengi wanasifia, wengi wanapondea, wengi yani unajua zile ya mchanganyiko wa maneno ya hapa na pale, so lazima si kwamba kila mmoja atakupenda, au sio? E bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao, enjoy na ngoma ya karantini kutoka kwake Diamond Platnumz pamoja na crew yake yote ya Wasafi.